Maafisa sita wa polisi waliofikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya ndugu wawili wa Kianjokoma kaunti ya Embu watasalia korokoroni kwa siku 14 zaidi ili kutoa nafasi ya uchunguzi zaidi kufanywa. Maafisa hao wanahusishwa na mauaji ya Benson Njiru Ndwiga na Emmanuel Mutura Ndwiga katika oparesheni ya kutekeleza amri ya kafyuu. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi anatueleza mengi kuhusiana na hayo.
Baada ya shinikizo kutoka kwa wananchi kuhusu mauaji ya Benson Njiru na Emmanuel Mutura yaliyotokea katika eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu, hatimaye maafisa sita wa polisi wanaodaiwa kuhusika kwa njia moja au nyingine wamefikishwa mahakamani. Sita hao waliofikishwa mbele ya hakimu katika mahakama ya Milimani Daniel Ndugi ni pamoja na Koplo Benson Mputhia, Koplo Consolata Kariuki na maafisa wanne wenye cheo cha constable wakiwemo Martin Wanyama, Lilian Cherono, Nicholas Sang na James Mwaniki.
There is need to extract data.
Upande wa mashtaka umesema kuwa halmashauri ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA ilipeleleza na kubaini kuwa sita hao walihusika katika mauaji ya vijana hao wawili wa miaka 19 na 22. Upande wa mashtaka ukiomba muda wa siku 14 kukamilishwa kwa uchunguzi.
To give the investigators time to carry out the investigations without any interference, either with the witnesses or the evidence itself.
Familia ya Benson na Emmanuel kupitia wakili wao ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi ilipinga kuachiliwa kwao ikisema kuwa tayari washukiwa wamejaribu kuhitilafiana na ushahidi.
It should be noted that the motor vehicle where Benson and Emmanuel are alleged to have jumped out of was torched in circumstances that may lead credence to the suspicion of destruction of evidence.
Aidha, washukiwa hao ambao walizungumza wenyewe kwa kukosa mawakili walijaribu kujitetea.
They should have a legal report that we have interfered with the witnesses.
There is no way we can interfere with the witnesses simply because our mobile phone was taken by this investigation agency.
Baada ya kusikiza kwa pande zote, hakimu Ndugi akatoa uamuzi wake.
The state, through the DPP, has demonstrated compelling reasons for the court to deny the respondents bond or bail. Bond and bail is denied for 14 days pending investigations.
Washukiwa hao watasalia korokoroni katika kituo cha polisi cha Capitol Hill kabla ya kuwasilishwa tena mahakamani tarehe 31 mwezi huu. Huku sita hao wakisalia korokoroni kwa siku 14 zijazo. Sasa upande wa mashtaka unakabiliwa na kibarua cha kuthibitishia mahakama ni vipi ambavyo kila mmoja wao alihusika katika mauaji ya Emmanuel na Benson. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.